Dada. Kwanza samahani dadangu.
Bila samani.
Ah. Unajua mimi huwa nakuona unapita, unaenda, unapita. Nikasema sasa kwa sababu tu nikaona sasa leo sasa iwe nikutongoze tu afu uwe mke wangu. Ha? Tuishi wote kama afu tutazaa mtoto kama vile wana nini. Ninapokuona hivi unapendeza.
Kaka. Ustaarabu unahitajika. Umesikia? He? Kwanza unaanzaje, unapata wapi ujasiri wa kunishika? Unaanzaje kunigusa labda? Kwa sababu nimesimama na kusikiliza eh? Unanichukulia mimi ndo wale wale. Eh?
Nisikilize dadangu. Yaani unaponikataa mimi, hata wazazi wako walikuzaa lakini walipitia kwenye haya maisha tu. Mbona mimi tu tuwe tu wapenzi tu.
He? Jamani, ili si balaa hii shogangu. Unamsikia anachongea huyu?
Tena yaani hata simuelewi. Yeye kwanza mwenyewe kwanza anashindwa kwanza yeye mwenyewe anashindwa kujihudumia cha kwanza. Ndio ataweza kukuhudumia wewe. Cha pili, vitu vyenyewe juisi ya 200 sijui maandazi sijui ya shilingi ngapi hata 1000 yenyewe havifiki.
Cheki vitu anavyokula hivi jamani, kweli jamani eh?
Kweli.
Dada, hii ni jua tu kwa sababu tu jua nimenipiga.
Mchana wa jua kali anakula vitu kama hivi. Kashindwa yeye kujihudumia, mimi ataniweza huyu?
Halina hata aibu kwanza, hebu kwanza lione. Na midevu yake hiyo, eh.
He? Kwanza wewe kanionaje huyu?
Yuko ovyo.
Kaka, hebu niangalie vizuri.
Kwa
Hebu muangalie vizuri kwanza, mtoto anaita. Eh? Wewe umekuja na matapla tapla yako unasema
Utaniweza?
umesema dada anaita na mimi ndio maana nimemuita tu ili kusudi tukajenge maisha tu.
unalingana naye, unaendana naye, unapomwona unaendana naye.
Ndio, ndio.
Unaendana naye. Unaweza kumhudumia anachotaka, unaweza kumpa.
Shogangu. He? Tunapoteza tu muda kumsikiza mpuuzi kama huyu.
Unampotezea muda tu.
Hem, tafuta saizi yako bwana wewe.